بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bado tunaangalia katika darsa kitabu cha Usulu Sunna li Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu taala, na leo tunasoma al-imanu anna al-Masih Dajjal kharij, kwamba kuamini, kwa tunaamini, yani katika sunna sisi kuamini kwamba Masih Dajjal ni mwenye kutoka, yani atatoka tu. Tena maktubun baina ainaihi, ni mwenye kuandikwa katikati ya macho yake mawili, katikati hapo kaandikwa kafir, kaandikwa hivyo. Wal ahadithu allati jaat fihi wal imanu, na kuziamini hadithi zote ambazo zimekuja kuelezea swala la Masih Dajjal. Wal imanu, na kuamini bi anna dhalika kainun, kwamba jambo hili ni lenye kutokea tu, ni lazima litakuwa, maana Masih Dajjal lazima atatoka na atakuja. Anasema waqad waradat ahadithu kathiratun tadullu ala khuruji Masih Dajjal, zimekuja hadithi nyingi ambazo zinajulisha juu ya kutoka huyu Masih Dajjal kwamba atatoka na atakuja, atadhihiri, hilo lazima kwamba atakuja, na sisi katika sunna ni kuamini kwamba atakuja tu. Watasifu hayatihi, na hizo hadithi zinasifia ile umbile lake atavyokuwa. Minha, miongoni mwa hadithi hiyo, ma rawahu al-Bukhari, ni hadithi ambayo amesimulia Imam Bukhari katika rakam 7131 wa Muslim katika rakam 2933 an Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min nabiyin, hakuna mtume yoyote yule, waqad andhara qaumahu, na hakika mtume huyo amewahofisha watu wake, ummatahu, amewahofisha umati wake, al-a'waru al-kadhab, huyu ali mwenye jicho moja, huyu muongo, a'warun kama mtu chongo, maana jicho moja hana, jicho moja. Ala innahu a'warun, jueni kwamba hakika yake huyu ni a'warun, yani atakuwa chongo na jicho moja, jicho moja hana. Wa inna rabbakum, na hakika mola wenu, laisa bi'awar, yeye si chongo, yeye ana macho yake mawili yote kamili. Tena huyu maktubun baina ainaihi, ni mwenye kuandikwa kati ya macho yake mawili, kaf fa ra, fe na ra na ra au ra, yani kaandikwa hiyo kafu na fa na ra ra. Kwa hiyo ni alama za huyu Masihi Dajjal, atakuja ni awar, kwani na jicho moja, jicho moja hana, halafu kaandikwa kati ya macho yake mawili katikati hapa kaandikwa neno hilo kafir, yani kaf na fe na re, kafir. Wa fi hadithi Hudhaifa, na katika hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu inda al-Bukhari, ambayo ipo kwa Bukhari katika rakam 3450, wa Muslim, na Muslim katika rakamu 2934, maktubun baina ainaihi, yani imesema hivi, maktubu huyu ni mwenye kuandika baina ainaihi, kati ya macho yake mawili, kafir, ameandikwa kafir. Kule imeandikwa kafu na fe na ra na ra, hapa kaandikwa kabisa kafir. Hadithi hii yaqrauna kullu mu'minin, yaqra'uhu, ataisoma jina hilo kila muumini, katibin wa ghairi katibin, muumini mwenye kujua kuandika na asiyejua kuandika atalisoma hilo jina kafir katika macho yake, lakini kafiri halioni hilo. Warawa Ahmad, na vile vile amesimulia Imamu Ahmad katika rakamu 22764 wa Abu Daud rakamu 4320. Wasahahahu Albani, na akaisahihisha Imamu Albani An Ubada ibn Samit, kutoka kwa Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, inni qad haddathtukum ani dajjal hatta khashitu an la ta'qiluhu. Anasema mimi nimekuhadithieni kuhusu Masihi Dajjal mpaka nikaogopa kwamba hili jambo pengine msije mkalitia akilini. Inna masiha dajjal, haika huyu Masihi Dajjal huyu rajulun qasirun, ni mtu mfupi, afhaju jaadun, ana nywele sokotana sokotana hivi, awaru, tena chongo, jicho moja hana, matmusul aini, yani amefutwa macho yake, jicho lake moja limefutwa, alaini, jicho moja limefutwa. Laisa bainun, anasema sio banaita, hakuwa sio yeye banaita kwamba ni kitu tu ambacho kisichooneka, wala jahra, wala sio jahra. Fa inna iblis, kwani iblis alayhi, fa in albasa alaykum fa'lamu anna rabbakum laysa bi'awar, kama atakuvishieni nyinyi akajifanya yeye kwamba yeye ndio Mola, yeye anaweza kuumba na kufanya kila kitu, basi fahamuni kwamba Mola wenu sio chongo. Kwa hiyo sio yeye, huyu ni muongo tu, huyu Masihu ni muongo, huyu ni Masihu Dajjal. Kwa hiyo anatakiwa al-imanu al-Masihi Dajjal kharijun, ni mwenye kutoka, tunaamini hivyo tena, bai maktubu baina ainaihi, ni mwenye kuandika kati ya macho yake mawili, kafirun. Wala hadithi allati jaat fihi al-iman, yana hadithi ambayo kuziamini hadithi zilizokuja na kuamini bi anna dhalika kainun, kwamba hayo ni yenye kutokea. Na kama tulivyosoma katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabainisha hali yake kwamba ni mtu awar, atakuja tena kasiru, mfupi, atakuwa ajad, mwenye nywele zisokotana, hana nywele laini, na upande mmoja jicho, upande mmoja hana, kafuta upande wa jicho wake moja, jicho moja, na ataandikwa kati yake macho mawili ni kafir, kama zilivyokuja katika hadithi. Hadha inshallah, darasa yetu itaishia hapo. Tutakuja kuangalia vile tunaamini kwamba Isa mtoto Maryam yanzil fayaktuluhu bibabil luddi laddu. Inshallah hiyo darasa inayofuata biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.